Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo ninakuletea taarifa ya matumaini, taarifa ya kukwambia ya kwamba inawezekana tena kusimama. Haijalishi umekwama maeneo gani, haijalishi umesumbuliwa kwenye kipengele gani, ila habari njema na kujia ya kwamba kushindwa ni kufa. Somo nimelipea kichwa kinachosema kushindwa ni kufa, yaani mtu ambaye hana tena na uwezo wa kufanya chochote katika ulimwengu huu ni mtu ambaye alikufa ama mtu ambaye ameshakufa. Lakini dunia tunayoishi ndani yake, kama bado unaishi, ukitaka kufanikisha lolote, lazima upambane. Na asilimia kubwa ya walioshindwa ni watu ambao wamekaa kitako, wenyewe wanamsubiri Mungu atende, wanasubiri Mungu atende, au wanasubiri ba mdogo afe, kaka afe, alafu mimi nitarisi. Basi hao nao pia ni miongoni tu mwa watu ambao wameshindwa. Ila mimi nakuambia wewe mtu wa Mungu ambaye wataka kuwa na matumaini, wataka kuwa ni mtu ambaye mpaka toni la mwisho la damu yako uache alama kwenye dunia. Mimi nikwambie, kama hadi walemavu wanapambana ili watokeze maisha. Ajua kuna maeneo ambapo unakwenda unakuta mfanyakazi anatembelea baskeli ila bado anafanya kazi. Unakuta kuna watu tu wanajaribu kupambana, yaani unakuta hadi siku moja mtumishi fulani akawa ameposti bubu fulani anahubiri injili mtaani, mwingine akaposti mlemavu anahubiri injili mitaani. Haswa wewe mwenzangu na mimi ulio na miguu miwili, mikono miwili, macho mawili, kila kitu kimeenea, bado utatoa sababu gani? Ndio maana nimekuletea kwa habari ya tumaini ya kwamba kushindwa ni kufa. Kama bado unaishi, bado ipo nafasi. Na kizuri zaidi, Mungu aangalii uchumi wako. Mungu aiangalii hali yako anapotaka kukuinua. Mungu anaangalia moyo wako, unamtumaini kwa kiasi gani? Dunia tunayoishi ndani yake ni uwanja wa mapambano, na watu tunapambana kwenye eneo tofauti tofauti. Kuna wapambanaji wanapambana watoboe maisha kwa njia ya mpira. Kuna wapambanaji wanapambana kutoboa maisha kwa njia za nyimbo. Kuna wapambanaji wanapambana kutoboa maisha kwa habari labda ya kulima shamba. Wengine, yani zipo tu activity nyingi zinazoendelea, lakini yote hayo wanayafanya huku wakijua ya kwamba dunia tunayoishi ndani yake ni uwanja wa mapambano, ni mahali ambapo kwa kuweza kutoboa, kwa kuweza kufanikisha, ni lazima tupambane. Sasa basi, mimi nakuja tu kukwambia kwa habari ya kushinda, ya kupambana kwa ajili ya maisha yako ya umilele. Mimi sijadili kwa habari ya kutoboa maisha, kwa habari ya kucheza mpira, kwa habari ya kuimba nyimbo za kidunia. Imeandikwa ya kwamba mimi ni Bwana nitoaye utajiri, utajiri ambao hautokuja na maumivu ya moyo, hautokuja na presha, hautokuja na mawazo mawazo na makesikesi, ama kukuletea madhara baadaye, kukujeruhi moyo. Ni utajiri unaotokana na Mungu. Sasa basi, Leo mimi nakwambia kwa habari ya badiliko, yaani kama unafika mahali, kuna mahali ambapo umeshindwa kubadilika, mimi nakwambia bado inawezekana. Kushindwa kubadilika ni kufa. Ndio maana niliwahi kusema siku za nyuma ya kwamba mtu yeyote atakayerisi jehanamu sio kwa sababu alifanya dhambi sijui ya kumkufuru roho ama dhambi gani. Mtu yeyote atakaye risi jehanamu, hiyo ni kwa sababu mtu huyo ameshindwa kuyatambua makosa aliyoyatenda, ili hali bado ana mwili. Ngoja nikwambie, hakuna kutubu tena wakati umeshakufa. Ndio maana kama ulitenda dhambi na mwili huu, ya kupasa utubu, bado unao mwili huu. Roho ikitoka ndani ya mwili huu, hakuna tena nafasi nyingine yoyote ya kutubu. Ndio maana kwa wale ambao wanasemaga kwamba wameenda kuona vision ama maono katika ulimwengu wa roho, wale wanakwenda, mwili unabaki kama umekufa ama kama amelala. Mtu huyo anaenda katika ulimwengu wa roho, haijalishi aliomba msamaha kiasi gani huko katika ulimwengu wa roho, bado itamlazimu aje tena apite kwenye mazingira kadha wa kadha, aende aikamilishe ile toba. Chochote ambacho kinachopitikana katika ulimwengu wa roho ama ndani yako kinajidhihirisha katika mwili. Sasa mimi ninaposema inawezekana kubadilika, ninamaanisha inawezekana kubadilika. Ninajua dhahiri ya kwamba baadhi yenu mnajua maisha yetu ya awali yalikuwaje, tulikuwa ni vijana wa aina gani na sasa tukoje. Tunaposema inawezekana kubadilika au kushindwa kubadilika ni kufa, ina maana kwamba hata sisi tungesema haiwezekani na isingaliwezekana. Wengi wanaoshindwa kubadilika kwenye vipengele fulani ni watu waliojikatia tamaa. Sasa basi, niseme nini mahali hapa? Sasa kwani mtu ubadilike? Kwani nikoje? Labda ndio swali ambalo unaweza tukajiuliza. Yaani hadi umesema hadi nibadilike, kwani mimi nikoje? Pamoja na ulevi bado ungali nauliza ukoje? Pamoja na uzinzi ungali najiuliza ukoje? Pamoja na kiburi ulionayo ungali tu naniuliza kwani mimi nikoje? Pamoja na kuvalia watu vimini bado unajiuliza mimi nikoje? Methali ya 14. Methali ya 14 mstari wa 12 anasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti, ni njia za mauti. Biblia imesema ipo njia ionekanayo safi machoni pa mtu. Njia ni mahali yanapopita mtu kuelekea mahali pengine. Yaani upo mfumo wa maisha ulio safi machoni pa mtu ama machoni pako mwenyewe, ila mwisho wa hizo njia hizo bado ni njia za uharibifu. Unajua mtu anazo njia nyingi, yaani nikiwa na maana mtu anayo mifumo mingi ya maisha. Yaani unafikiri uzinzi ndo maisha yenyewe, usharati ndo maisha yenyewe, sijui kusikia miziki ndo maisha, kujichua ndo maisha, maisha mengi ya ovyo ambaye unayaona wewe ni safi machoni pako. Ipo njia ionekanayo safi machoni pa mtu, ila mwisho wa hizo njia ni njia za mauti. Unajua mauti haiji tu, mauti haimpati mtu isipokuwa umepita katika njia yake. Yesu asifiwe. Mauti kama mauti haimpati mtu isipokuwa umepita kwenye njia zake. Mauti ninayoisema hapa sio ile ya kila mwenye mwili atakufa. Hata watakatifu walikufa, Yesu mwenyewe alikata roho. Mauti ninayoisema ni ile unajijua kwamba ipo njia, maisha fulani ya dhambi. Maana Paulo amesema kwenye Wakorintho ya kwamba Nanyi mlikuwa wafu kwa ajili ya makosa na dhambi zenu. Sasa najua mtu wa Mungu, yapo maisha ambayo wewe unaona haina shida kabisa, unavyoishi, changamoto unazokutana nazo, kuachika kwenye ndoa, matatizo kadha wa kadha unakutana nayo, wewe unajiona tu hayo hayana shida, ni matatizo, ni mapito. Ila mimi nasema ipo njia ambayo ni safi machoni pako, we kila kitu ni vema tu, kumbe mwisho ni njia za uharibifu. Kwa hiyo usifurahii tu mwanzo wa njia, angalia pia mwisho wa njia. Yesu asifiwe. Naomba yeyote atakayeweza kusikia clip hii, usiangalie tu mwanzo wa maisha yako, usiangalie maisha yako yanakupeleka wapi. Usiangalie umeanzaje, haya yanakufurahisha kwa kiasi gani. Wakati mwingine angalia haya yatakufikisha wapi. Yesu asifiwe. Angalia haya yatakufikisha wapi. Ipo njia ionekanayo safi machoni pa mtu, bali mwisho ni njia za uharibifu. Yapo maisha unayoyaishi unajiona yako vizuri machoni pako, ila mwisho ni njia ambazo zitakuacha na majuto, zitakuacha na uchungu, zitakuacha na magonjwa, zitakuacha na huzuni ya milele. Unajua kuna mabinti kadha wa kadha, wakati bado wanashauriwa kwamba huyo kijana hakufai, huyo binti hakufai, walijifanya masikio kuwa magumu. Leo wanalia kwenye ndoa. Zipo njia ionekanayo safi machoni pako, ila mwisho wa hizo njia ni njia za uharibifu. Ndugu, pita kwenye njia wakati umeshaichunguza. Ishi mfumo wa maisha umesha experience, unajua huu nina uhakika nitafika salama. Shida tu sio unapita, shida ni mwisho utakuweje. Ndio maana ya heri mwanzo kuliko mwisho. Mwisho hakuna tena jinsi ya kutengeneza. Ukifa unakufa. Ukiingia kwenye tabu ndo umeshaingia. Mfano umeachika, ndo umeshaachika, no way out. Kwa hiyo ni vizuri ukizichunguza njia, ni vizuri ukiangalia maisha kwamba haya maisha mimi ninayoyaishi hivi, matokeo yake baadaye yakoje? Yesu asifiwe. Sasa pamoja na yote, mimi nataka niseme kwamba kushindwa ni kufa. Kushindwa ni kufa, na kama kushindwa ni kufa, nikusomee maandiko haya. Najua umeshaonywa sana, ila mimi ngoja nikupe njia tu. Mwanzo 4:6. Mwanzo 4:6-8 anasema, Bwana Mungu akamwambia, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa ushinde. Hapa alikuwepo na mtu mwingine ambaye alionywa kwa ajili ya kilichokuwa ndani yake, Kaini. Mungu akakiona kile kitu, ile hasira, akamwambia kama ndani yako kuna hasira hivi, kama ukitenda vema hautokubaliwa. Usipotenda vema dhambi ipo inakuotea. Nimeshakwambia wakati mwingine usifurahi tu mawazo ya kichwa chako, angalia matokeo baada ya. Unapokuwa unapanga vitu, usipange tu mwanzo, angalia pia na mwisho wake utakuwaje. Kushindwa ni kufa. Kaini alionywa na Mungu, hakumsikiliza Mungu, akajikuta anamuua ndugu yake Abeli. Mwisho wake alipokea laana. Unaonywa leo kwa habari ya maisha mabaya, hutaki kusikia. Unaona wahubiri wote hawaeleweki kabisa. Ila ipo siku ambao utakuwa unapitia tabu na matatizo, utatamani watokee watakaohubiri, injili itakuwa imekoma. Nini nataka niseme hapa ndugu?
Yesu alikuja kwa ajili yako. Kubadilika inawezekana. Mimi ambaye naongea na wewe hapa, akili zilikuwa zinavurugika katika mengi, lakini mazingira yalituambia haiwezekani. Yaani kila kitu kikatuambia haiwezekani, Marekani ikatuambia haiwezekani, lakini Mungu ametubadilisha. Mimi niseme kwamba haijalishi umejikatia tamaa kiasi gani, bado inawezekana kubadilika, bado inawezekana kuishi maisha mengine. Ni maamuzi tu, ni maamuzi, mtu wa Mungu, ni maamuzi. Marko sura yake ya pili, Marko 2 mstari wa 17 anasema, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji, narudia, hawahitaji tabibu. Yesu akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu anasema alikuja kwa sababu watu ambao wanajiwekea mifumo ambayo ina madhara baadaye, maisha ambayo yana madhara baadaye, kwamba amekuja kwa ajili ya kutubadilisha. Mimi nilikuwa miongoni mwao ambaye pia nilibadilishwa kwenye vipengele kadha wa kadha. Mpaka sasa naendelea kujitahidi kwa machache ambayo bado nimeyashindwa, niweze pia na yenyewe kuyakamilisha. Lakini katika kipengele kikubwa Yesu ameshatubebea mizigo ambayo na wengine bado inawakwamisha. Lakini Yesu amesema hakuja kwa sababu ya wenye afya, bali kwa sababu ya wenye dhambi. Wenye dhambi wafanye nini? Watubu, waache. Kwa hiyo mimi shida ni kwamba unatakiwa uzipime njia zako kama zinatokana na Mungu. Yapime maisha yako, angalia yaani unavyoishi, sema hapa, hivi kweli ndivyo mimi nilivyokuwa? Kwani ulikuwa uliumbwaje? Sababu unaweza kujiuliza, uliumbwa wewe ni mtakatifu, uliumbwa wewe ulitakiwa uchukue sura ya Mungu. Maisha yako yote yawe ya kumwadhimisha Mungu. Sasa unavyoishi leo maisha hayo ya ovyo ovyo, hiyo ni sura ambayo dunia ilikufundisha uishi hivyo, lakini sura ambayo Mungu alikutaka uishi ni sura ya utakatifu, na popote utakapoonekana umwadhimishe yeye. Mambo matano yanayokupasa ufanye. Jambo la kwanza, kwa hiyo kutaka kubadilika, nasema inawezekana kubadilika. Kushindwa kubadilika ni kufa kwenye dhambi yoyote, hata kwa ugonjwa wowote. Yaani kushindwa kabisa ni kufa. Hata kama una ugonjwa, Yesu alisema kwamba alikuja ili tuwe na uzima. Akasema kwamba akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako. Kwa hiyo hata ugonjwa ulionayo, kushindwa huo ugonjwa kupona ni kama unakufa. Kama bado unaishi, kansa ulionayo, ukimwi ulionao, pressure ulionayo, bado inawezekana kutoka. Mimi ngoja nikwambie, hakuna kitu kigumu kutoa ambacho hata waganga wameshindwa kutoa kwenye maisha ya mwanadamu kama dhambi. Haya magonjwa mengine kama waganga wanayatoa, kwa Mungu yapo rahisi sana. Kama Mungu aliweza kutoa dhambi kwenye mioyo yetu, mimi najua hata ugonjwa mwingine wowote anaweza. Ndio maana inakuwa automatic, utakapoacha tu kufanya dhambi, magonjwa yanakimbia yenyewe. Ili nilirudie vizuri, nasema hakuna ugonjwa ulio mgumu kutoa ndani ama nje ya mwili wa mwanadamu kama dhambi. Na kama kuna kitu ambacho waganga wameshindwa hata waga wakijadili wala wakihesabu kama ni ugonjwa, ni dhambi. Sasa basi, kama Mungu aliweza kuiondoa dhambi kwenye miili yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye fahamu zetu, akaweza kuiondoa dhambi, ugonjwa mwingine wowote anaweza kuondoa, kwa sababu kama waganga wanaweza kuondoa baadhi ya magonjwa, basi kwa Mungu huku ni automatic yanaondoka. Ndio maana ukiacha dhambi, automatic magonjwa mengine yanakuwa yanaondoka.
Kwa sababu dhambi ni ugonjwa mkubwa kuliko ugonjwa mwingine wowote unaojua wewe, kwa sababu dhambi inaua mwili na roho. Magonjwa mengine yote yanaua mwili, ila dhambi inaua kuanzia mwili na roho na kuitupa katika jehanamu. Kwa hiyo dhambi ndio ugonjwa mkubwa ambao unasumbua walimwengu, na ukipona dhambi unapona kansa, ukipona dhambi unapona kujichua, ukipona dhambi unapona ugonjwa mwingine wote, ukipona dhambi unapona utasa, ukipona dhambi unapona ugonjwa mwingine wowote. Ndugu, ndio maana kitu ambacho utakachopiganisha ni ujue kwamba Mungu yupo juu ya yote. Hiyo ni ya kwanza. Kwa kutaka unajua wengine tulijua kwamba kukaa bila mwanamke haiwezekani, kwamba kuishi na mwanamke mmoja haiwezekani, lakini yote sasa tunaona Mungu yupo juu ya yote, kashatubadilisha mioyo yetu iliyokuwa inapelekwa na zinaa, sasa hivi imetulia kiasi fulani. Jambo la pili, ujue ukubwa na madhara ya makosa unayoyafanya. Uwezi ukaamua tu kuacha kufanya kitu kabla hujajua faida na madhara yake. Ndio maana zipo njia zionekanazo safi machoni pa watu, ila mwisho ni njia za mauti. Njia zako zichunguze wewe kwanza, angalia hizi njia, outcomes yake ni nini. Ndio maana niliwahi kusema dhambi sio mbaya, ubaya ni outcomes ya dhambi, matokeo ya dhambi. Yesu asifiwe. Hivyo basi, hujaribu sana mpendwa kuangalia ukubwa na madhara ya makosa unayoyafanya. Ukubwa na madhara ya makosa. Unajua, kwa nyie ambao mnaendesha gari mnalewa na vitu vingine, watu angalia tu, usiangalie shida kulewa, angalia outcomes ya kulewa. Ukiwekwa ndani ndo utajua. Jambo la tatu, tubu. Kutubu sio kule kwa kulazimishwa kwamba tubu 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 tubu, omba msamaha. Hapana. Kutubu ninakozungumzia hapa ni kitendo cha kuangalia kwa kina makosa yako, alafu ndani utubu, yaani useme hapa mimi nimefanya upumbavu. Kutubu ni kujidharau kwamba uliokuwa nayafanya ni upumbavu. Ndio maana Sauli alitubu kwa Mungu akasema, niombee kwa Mungu kwa kuwa nilifanya upumbavu. Yote tubu. Baada ya kutubu uache. Kutubu ni kuacha. Kutubu sio kusema nisamee. Kutubu sio kusema nimechoka na hiki, nimechoka. Kutubu ni kuacha. Umetubia nini? Umeacha. Kutubu ni kuanza kuishi kinyume na makosa. Baada ya hapo, ishi maisha ya kumtafuta sana Mungu. Ishi maisha ya kumtafuta sana Mungu. Kwenye Zaburi ya 91, 91 1 hadi ngapi? Hadi 11 anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Yeye, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibio. Kwa manyonya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguke ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo yao wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, Umemfanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Ndugu, maisha yako yasiyo tu maisha ya kujipa haki. Ukiamua kugeuka, usigeuki tu kusema nimeacha ulevi, nimeacha uzinzi, nimeacha kujichua, nimeacha tabia mbaya, nimeacha hii, nimeacha hili, nimeacha lile, nimeacha kutongoza wake za watu, nimeacha kuibia watu sadaka, nimeacha. Usiseme tu umeacha. Kitendo cha kusema umeacha na huna protection ya Mungu, bado utarudia. Ishi maisha ya kumtafuta Mungu. Ndio maana aketie mahali pasiri pake Mwenyezi, wewe utasema Bwana ndiyo kimbilio lako, atakuhifadhi yeye, atakufunika na mbawa zake. Kwa hiyo mtafute sasa Mungu atakaye kufunika. Zaidi ya yote, uishi sasa maisha ambayo itakuwa ni kumtafuta Mungu akuhekimisha, akuelekeze unavyotakiwa kuishi. Ndugu, kushindwa na kufa, kubadilika inawezekana. Kama Sauli aliyekuwa muuaji alibadilika kuwa mwinjilisti, wewe ni nani? Kama ulimwengu niliyekuwa na mabinti zaidi ya 40 nilibadilika nikawa jinsi nilivyo, wewe ni nani sasa usibadilike? Tulikuwa na tabia nyingi chafu, wapo ambao walikuwa wavuta bangi walibadilika, wewe ni nani? Kwa nini usibadilike? Kwa nini haiwezekani kwako? Inawezekana, inawezekana, inawezekana kubadilika, inawezekana kuacha ulevi, inawezekana kuacha uzinzi, inawezekana. Kwa nini siwezekane? Kwa nini siwezekane? Mungu amesema katika Ezekieli 33:11, akufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali ya gairi, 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 ukaiache njia yako mbaya. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.